Tanzania inajulikana kwamba biashara hii ndio biashara ngeni imeanza kufanyika, na sisi Ruangwa tumeona tuwe watu wa kwanza kwanza, kwa sababu tunayo misitu, tunakidhi vigezo. Sisi tuna vijiji 90 katika halmashauri yetu, lakini vijiji vyote 90 vyote vina mpango wa matumizi bora ya ardhi, vyote. Na katika kigezo namba 1 ni hicho kwamba lazima kijiji kinachotaka kuingia kwenye biashara hii lazima kiwe na mpango wa matumizi bora ya ardhi na mpango ulio hai. Mipango hii kwenye vijiji vyetu ipo, misitu tunayo. Sasa sisi tuna shida ya fedha, tunatamani fedha ziongezeke katika halmashauri yetu, na mipango ambayo tunayo kwenye halmashauri yetu ndiyo inayotusukuma sasa kuhakikisha tunatafuta wawekezaji, tunatafuta watu ambao wanaweza wakafanya biashara na sisi ili kuongeza kiwango cha makusanyo yetu ya fedha. Ikumbukwe ya kwamba sisi tuna mipango ambayo inasukuma wawekezaji kuja. Alikadhalika tumeandaa mazingira ambayo yatamfanya mtu yoyote kuja kuwekeza Ruangwa. Ukifikiria kuja kuwekeza Ruangwa kamwe hutokaa ujute.
To thank the Prime Minister. We would like to thank the President very much. We are here to make a difference to the communities. We are here to make a difference to the forestry, to the conservation, and more importantly, to the world. There's a lot to do. There's a lot to go forward, but we're very, very excited with using Ruangwa as our flagship model before we roll it out to the rest of Tanzania. Thank you very much.
A partner had to say, one of the most important aspects of this whole project is actually the community development, which to us is at the forefront of everything we do. And the more we give back to the community, the better it becomes for everybody.
Kwa kama wataalamu wa mazingira, kuna kazi kubwa ambazo bado ziko mbele yetu. Kama tunavyojua eneo ni kubwa, tuna karibu vijiji 14 na vijiji 14 vinahitaji kuelewa hii program au hii biashara ya kuuza carbon, kwa sababu kwanza ni mpya katika nchi yetu, lakini katika dunia ni biashara ambayo iko juu sana. Kwa hiyo tumejipanga zaidi kuja kuweza kuchukua takwimu za awali, kuweza kujua ukubwa wa misitu, lakini kuweza kuchukua baseline za awali kuhusiana na mambo ya carbon, lakini pia kutoa elimu, kwa sababu tunajua kwamba mabadiliko ya tabia nchi yameathiri sana mazingira katika Tanzania yetu na dunia nzima kwa ujumla. Tunajua kwamba huu ni mradi utakaotekelezwa na utakaofuata taratibu za sheria za nchi. Kwa hiyo itachukua muda kidogo, karibu miezi 6. Baada ya miezi 6 tutakuwa tumekamilisha na pia kuanza kutoa elimu. Lakini bila kusahau kwamba Tanzania karibu hekta 400,000 zinaharibiwa kwa shughuli za kibinadamu, aidha kukata kuni, kuchoma mkaa na hata kutengeneza mbao. Lakini kupitia huu mradi tutaelimisha jamii, kwa sababu tunajua kwamba misitu ndio njia pekee ya kuweza kuzuia hewa ukaa, kwa sababu hapa tunakwenda kuzuia hewa ukaa kuharibu mazingira yetu, na tunajua kwamba misitu inatumia hii hewa ukaa kama chakula. Kwa kama tutaitunza, tutaihifadhi, basi tutaweza kupata fedha kupitia kuuza carbon, lakini pia tutaweza kuleta mazingira ambayo yameboreka katika nchi yetu.
Tunataka tuwe namba 2 Tanzania ambayo tunafanya biashara ya hewa ukaa. Unakwenda kutua matatizo mengi sana ya kijamii wananchi. Kwanza kiafya, tuna vitu bado tuna vituo, Mheshimiwa Rais ametoa hela nyingi sana. Tumejenga vituo vya afya, tumejenga zahanati, lakini hatujamaliza. Tuna imani sasa tutamwambia Mheshimiwa Rais tunaenda kufanya kwa vitendo yale aliyosema, tunajiongeza. Sasa leta fedha peleka kwenye wilaya nyingine ambazo bado tukifanikiwa, maana tutakuwa na uwezo wa kusaidia baadhi ya miradi kuijenga wenyewe, vituo vya afya, zahanati, shule. Lakini sisi tunaweza kuanza na mkakati mkubwa sana ambao kwenye mpango wetu wa kujenga nyumba za watumishi wa serikali, hasa wale ambao wako kwenye pembezoni, walimu, madaktari, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata. Tutajenga ofisi za vijiji zenye ubora ili kuimarisha ule mshikamano wa pamoja, kuliletea mafanikio makubwa halmashauri yetu, hasa kwenye sekta ya kiuchumi, afya na utamaduni. Kamati ya Carbon First tumekubaliana watarudi kutoa elimu. Tukimaliza tutaandaa zile nyaraka zote za msingi, tutazitengeneza, tutakabidhi Carbon First waende wakasajili kampuni yao ili tuendelee. Tuna imani Tutafika mahali tutaenda kwa haraka zaidi. Kwa mfano, jana waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, moja ya mwamba kabisa huyu, anapiga kazi TAMISEMI kwa kiwango kikubwa sana. Jana wakati anasoma vipaumbele, Mheshimiwa Mchengerwa, moja ya kipaumbele na katika vile 15 ametaja hewa ukaa, kwamba TAMISEMI sasa ni sera inaenda kulisimamia hili, kuhakikisha halmashauri zikiingia kwenye hizi hewa ukaa, biashara hewa ukaa zitaongeza mapato, zinaweza zikafanya mambo mengi ya kusaidia jamii yetu, na sisi tunalipa kipaumbele kikubwa sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.